Oya, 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 have you prayed? And if you didn't pray, please do pray. Hiyo naanzaga nayo kila mara na kila saa. Hii ni kwa ajili ya mkuu wa mkoa Mheshimiwa Paul Makonda, Paul Makonda na mtukufu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Tunashukuru sana kwa kijana yetu Kelvin Gabriel kwa kushinda, na kabla ya hapo, kabla sijaendelea zaidi, ni jambo jipi jema zaidi ya kuambia vijana waliopo Arusha, jitiishe na bidii sana, jitiishe kazi yote unayofanya na bidii mno mno, sababu chuga ni kama chuga, lazima ufanye bidii. Usipofanya bidii huwezi ona mafanikio. Kwa nini nasema hivi? Kelvin Gabriel amekuwaga akifanya the same thing for the past 10 14 years, na ndiye mtu ambaye ana pikipiki kubwa sana Arusha aliyejinunulia mwenyewe, na mazoezi anakuwaga anafanya kila mara na kila saa, na anaendaga kwenye rally mingi kwa ajili ya kujifunza na kwa ajili ya kuexperience na ku exposure, kuwa na exposure zaidi. Na nindo wachinte pole mheshimiwa kwa kuongea Kimeru, sisi ni Wameru, ama tuwaambie watu kwamba wewe ni kijana wa nyumbani. Tunakuwa proud sana kwa sababu sisi kama watu wa Arusha, kama watu wa kwa Maretu, kama watu wa Ambureni, kama watu wa community ya pale kwa Maretu au kwa Ambureni pale, tunafurahi furahi sana kwa sababu alichokipata yeye kitaendeleza maendeleo ya pale nyumbani, ambayo kuna mambo mengi atakayofanya mwenyewe, anayejua mwenyewe, na Mwenyezi Mungu ambariki, na kile kitita cha pesa alichokipata zije zaidi na zaidi. Tunataka siku moja apewe milioni 100, milioni 200, milioni 300, akatuwakilisha hata nje ya Tanzania na zaidi na zaidi, akaweza kupata mafanikio zaidi. Hilo si ndilo lililonileta, lililonileta zaidi vijana wa Tanzania, vijana wa Arusha, wadudu wenzangu, eh? Watu ambao mnajua kwamba tumepoteza machalii, tumepoteza machalii ambao walikuwa ni machalii wa ukweli, tumewapoteza kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya pikipiki, kwa sababu ya ududu. Ududu ukizidi sana ni mbaya. Wanasemaga Waswahili, ukitia chumvi sana kwenye chakula, mwisho wa siku utakipitisha kiwe na chumvi nyingi. Hiki ndio kinachotokea. Tunaupenda mchezo wa pikipiki, lakini hatuangalii madhara yatakayotokea ukipata accident. Kuna anayepata accident anakatwa mkono, anakatwa mguu, anakatwa, mwingine anakufa, mwingine anabaki kuwa na kilema cha maisha, mwingine anabaki kuwa kwa kitanda mpaka siku anakufa. Hayo yote kwa sababu gani? Hatufuati mienendo inayohitajika. Unahitajika uwe na cha kwanza element. Element ni kitu kimoja cha kwanza kabisa. Mheshimiwa Paul Makonda, naomba unisaidie, naomba kila ukiwa kwenye mikutano pale na wale vijana uwaambie, tafadhali fanya unachokifanya, lakini usikose element. Cha pili, kama unaweza jinunulia suti yako ya koti la suti ambalo litakuwa la kusaidia, inaitwaga ni motor riding suits. Motor riding suit ambazo hizi zinakujaga ziko na shin guards huku kwa kifua, mgongoni, kwa mgongo, kwa mikono huku. Hata ukianguka kwa lami itakachoumia cha kwanza ni nguo, alafu baadaye itakwenda kwa shin guards, alafu baada ya shin guards kama ndo zaidi zaidi ndio itakufikia wewe. Lakini wewe kama mwendesha pikipiki utakuwa umesaidika sana. Alafu ukiwa na helmet, unajua tutapoteza wadudu wenzetu wengi, na lazima tu tuambizane ukweli. Ushanielewa? Lazima tuambizane ukweli. Nimekuwaga nikiimba huu wimbo, nimeuimba, nimeuimba, nimeuimba. Lakini Mwenyezi Mungu ni nani ametuletea Paul Makonda Arusha kama mkuu wa mkoa. Mtu anayeelewa kwamba michezo ile inachezwa kwa wenzetu huku. Wenzetu wanaicheza hii michezo na inasaidia sana. Unajipata vijana ni wengi wamepata ajira, vijana ni wengi wamejitokeza kufanya t-shirt print, vijana ni wengi wamejifanya kujifunza mchezo, vijana ni wengi wanaenda competition, vijana ni wengi wanaofanikiwa. Na kijana yote anayefanikiwa kwa kupitia mchezo akiukuza vizuri, utashangaa hayupo tena Tanzania, ako Ulaya, ako Sweden, ako Norway, ako America, ako Peru, ako South Africa, ako Kenya competition. Hizo zote zitatusaidia sisi kama Watanzania na tutajulikana zaidi na zaidi, sababu tulioko ni wachache. Tulioko Watanzania walioko nje ya Tanzania ni wachache, na tuliopo ili tuweze kujulikana inabidi tunapiga kelele mingi. Kuna rafiki yangu anaitwa Chimakeke, ile ya julikane na ile ya bembeleze, ile ya pembeze ile flag ya Tanzania inabidi tunazivaa kwa mgongo. Ukiangalia kuna rafiki yangu ako Tito Adventures, ako German, Akienda Germany mpaka anabeba mti ukiwa umebeba bendera ya Tanzania. Bongo Zozo aliyeko pale London anabidi anatembea na bendera ya Tanzania na nguo za Tanzania kila siku ili tuweze kujulikana. Wenzetu wa Kenya wameshajulikana zaidi yetu sisi. Sisi tuko wapi? Where are we heading? Tunaelekea wapi? Sasa kikubwa ni kwamba sisi kama Watanzania kwanza tupendane kama tunavyofanya, tusiwahi kubadilika. Hilo ni jambo la kwanza, tusiwahi kubadilika. Tunachokifanya sasa hivi tuendelee kukifanya iko iko. Lakini cha pili, tukiwa na mchezo tunaopenda tuupende kama tunavyopenda mpira. Sasa kama Arusha tumeanzisha mchezo wetu huo, mchezo wa ududu huo, mchezo wa kukimbizana na mapikipiki nini, lazima huo ndio tunaojua. Kingine utalii. Kila unapopatana na mtu wewe kama ni Mtanzania unamwambia about Tanzania, what are we good on? Muelezee hata kama Kiingereza chako kiko broken, just speak it out. Let them go to the Google search, put Tanzania, put Serengeti, put Manyara, put Ngorongoro, put Kilimanjaro, put Seronera, put Snakes Parks in Meserani. Let them experience. Put our roads, eh? Njia zetu, put our lifestyle. Mwandikie tu Arusha lifestyle, ajionee waterfalls in Arusha, beautiful. Eh? Vivutio ni vingi, hatuwezi kukosa vivutio, vivutio ni vingi, but we need to strategize as Tanzanians kwamba kila unaposikia mgeni unamwelezea mambo yanayoendelea Tanzania, kinachoweza kufanikiwa. Hatutakiwi tuwe na low season. Low season ndo nini? What is that? Kama Paul Makonda alivyosema na Simon, kuna jamaa mmoja anaitwa Simon, jamaa mwingine hapo tour guide alisemaga to end low season in Tanzania. So to end low season in Tanzania ndio hivyo, unatakiwa ufanye bidii kama zote. Tunatakiwa tufanye bidii kama zote. Wageni wao wanakuja Tanzania juu na chini, yani wageni hawaishi kukuja Tanzania. Kila siku wageni wako Tanzania, kila siku wageni wako Tanzania, Tanzania, Tanzania. Tuwe ndio the first destination in the world. Sasa hivi tuko wa pili. Sasa inahitajika tupige, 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 kila mtu ajue I want to go for vacation Tanzania, Zanzibar, Zanzibar, Serengeti, Serengeti, Arusha lifestyle, nightlife in Arusha. Then we create a lot of jobs. We'll create jobs for lodges, watu wenye Airbnb, watu wenye nyumba kama zetu ambazo tunakodisha kwa 60,000, tutaanza kuzikodisha kuanzia 120,000. Mwenyezi Mungu abariki, sema amen. Watu ambao tuko na restaurant tutaanza kuuza vyakula international, si mambo ya kuuza tena pilau na nini na nini. Tutaendelea, alafu tunapouza hivyo vitu kuna watu tunawaajiri, and then kuna watu wataolewa, kuna watu wataoa, yaani kuna culture ambayo itatokea hapo, hamtaamini maisha yenu. In the next 30 years utakuta hapo Arusha kweli inaitwa Geneva of Africa for what we are doing. So this is just a vision, and visions always need somebody to accomplish it. And we thanks God that Paul Makonda is now our new head of Arusha, as wanasemaga mkuu wa mkoa, yeah. Sasa mimi sijui kwa kizungu, so it's head of Arusha City. So sawa. Sasa nyie watu kama nyie tunawaombea sana na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu kwa kupeana hiyo milioni 10 tu kwa kijana na hao wengine waliokuwa wa pili na watatu. Mwenyezi Mungu akubariki, usikose, usije ukawahi kukosa. Na Paul Makonda, endelea na roho yako hiyo hiyo nzuri, na watu na sisi ambao tuna vijana wadogo ambao wanataka wajifunze mambo ya pikipiki, tuondoe hizi za sheria za kuwa mpaka mtoto afikie miaka 20, miaka 18 ndio aweze kupewa driver license. Kama kijana wangu ana miaka 8, muache aendeshe pikipiki kama nishamfunza na anaijua. Sema muache aendeshe. Akifikisha miaka 18 ni pro. Anaanza sasa kugombania vitu vikubwa. Mbona wazungu watoto wao wanakimbiza pikipiki? Mbona wakwetu wa Afrika tuna wekea vipingamizi? Vitu ni vingi. Sasa hapo kwenye comment section najua kuna watu wengi sana mtakuwa mnakwenda pale mnaanza kusema, "Kaka umesema ukweli, kaka huu ni uongo, kaka hiki haliwezekani, hiki haliwezekani." Lakini opinion zako zote zile mnazoziongea Mungu azibariki na tunazichukua na tuzifanyia kazi. Na kama hujafuata channel yangu ya Arusha Online Radio, kuna kijana anaitwa Dance 254 pale 255, sorry, 255 pale Instagram, Facebook, TikTok. Mfuate yule kijana, ndiye anayeendesha Arusha Online Radio. Arusha Online Radio ni platform ambayo inaleta stories za Arusha, vitu vinavyotokea Arusha, na anachukua zile video tu kwa kutumia iPhone. Sasa kumbuka, kuna siku atachukua kwa kutumia iPhone 15, kwa kutumia Samsung 24, kwa kutumia kamera Canon kali sana, lakini zote hizo ni baby step. Kwa hiyo ukimuona kwa street amevaa t-shirt ya Arusha Online Radio, usimkimbie, mwambie kijana nakufahamu, nilikusikia kwa mtu fulani, njoo nikuonyeshe interview. Fanya naye interview, share your story. When you share your story, you inspire somebody, and when you inspire somebody, you have been blessed and blessed. Unashanielewa? Unaposhare story yako, kuna mtu tu watachukia ni wengi, lakini watakaofaidika ni mmoja wawili, na hao wawili watakubariki na utajua kwamba umebarikiwa kiasi gani. Mimi naitwa Zablon Loy au Zablon Loy Kingira. Mimi ni mtoto wa Arusha, mtoto wa bibi, mtoto wa Chuga, na mimi ni mpishi, ni mlamba mwiko, ndio kazi inaniweka mjini. Kama unaidharau, endelea kuidharau, na Mwenyezi Mungu akubariki and have a great great time. And nimegotea mabeste zangu wote walioko Middle East ambao tunafanya nao kazi, mmoja wapo akiwa ni Joe Larry Devi Davinski, alafu kuna Chef Ben, Chef Biggie, Chef Eric, Chef Mohamed, Chef Gideon and Chef Isa. All of those are my friends. Kuna Chef Ray, kuna Chef Cherry, kuna Chef Ajit. Mashef ni wengi, lakini nimegotea tu wale wachache, na zaidi na zaidi nagotea jamaa mmoja anaitwa Chef Axel akiwa pale wapi, Onsia House Tanzania, ndiye aliyenitoa kimaisha, na Mwenyezi Mungu ambariki. Na zaidi na zaidi Future Stars CEO Alfred and her wife Kim Gronage. God bless you and have a great time and see you on the next video. Because ukiandika hata hapo ndani nimgotee, I will do that. Nitamsalimia na atasikia salamu zake one day in the future. Mbarikiwe na Mwenyezi Mungu awabariki.